Lakini chanzo kabisa cha kufika Mwanza, alikuja dada yangu mimi ambaye anakaa Mwanza, alikuwa na ugonjwa wa kisukari.
Mm.
Anakaa hapa Mwanza.
Mm.
Akaambiwa wewe unahangaika, nenda kwa Zumaridi.
Mm.
Nenda anafu kwa Diana kabla sijaitwa Zumaridi. Nenda kwa Diana utapona.
Mm.
Akaja kwenda nikamwomba siku tu moja, akapona.
Mm.
Ndio akani sasa watu waliokuwa wanamjua sasa vikundi vya wana vikundi wa vikoba. Walikuwa wanamjua jinsi alivyokuwa mgonjwa, wanamjua walivyokuja muona amepona.
Mm. Mm.
Umeponea wapi? Tunaomba huyo mtu. Ndio nikaitwa sasa mimi nikaja Mwanza, nikafikia Mkolani.
Kawaambie. Mm. Mm. Okay.
Wakati huo mimi sijui kuhubiri, sijui kushika Biblia, maana masa sikushika Biblia, sikuhubiri chochote kile, yani sijui chochote kile, yani sijui.
Haukuwahi kukaa kufundishwa.
Sikuwahi kufundisha, yani sijui chochote.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikaja huku. Nilipokuja huku Mwanza, watu wakarundikana hivi kwa ajili ya yule mgonjwa aliyepona.
Mm.
Umeona? Wakaja wagonjwa nini? Wakawa wanapona tu, wakija wanapona. Sasa mimi sijui kuhubiri. Nikabidi nipige simu kwa mchungaji mmoja atoke Shinyanga pale nyumbani kwetu sasa. Mbona nimewaacha pale nyumbani.
Mm.
Waje Mwanza, umeona?
Mm.
Wanisaidie kuhubiri. Sasa mimi sijui kuhubiri, naombea watu wanapona.
Mm.
Baada ya hapo sasa wakaja kweli, mchungaji mmoja akaja, tukafungua pale kanisa, kanisa likawa kubwa, likaitikia watu hivi, watu ni ugonjwa wa figo wanapona. Miguu inapona. Sijui nini wanapona. Yaani wakawa wanapona tu watu. Na watu wanaopona wanaponea kwenye kwangu. Kwanza ibada ikiisha watu wote wanapanga mstari kwangu, wote kwangu. Jamani, sina wewe ni mchungaji, nendeni na huyu mkaombee na kwa huyu. Tuombee wewe. Tuombee wewe. Tuombee wewe, tuombee mmoja. Wa kwanza kabisa kumuombea mimi akapona. Wa kwanza kabisa ndio mama ambaye analetwa, alikuwa na tatizo la figo zote mbili.
Mm. Tutapata muda tutaongea naye.
Figo zote mbili zimekufa, zimefeli, yani mume wake yuko hapa hapa.
Mm.
Mume wake huyu hapo mzee anajishikashika hivi ndio mume wake na huyu dada.
Aha.
Kwa hiyo huyu mama alikuwa ameshatembea kote kote kote, mume wake anaambia madaktari hivi, huyu asubirie kufa. Hawezi kupona.
Mm.
Figo zote mbili zimekufa, labda wewe tukutolee moja, tumtolee zote, huyu tumwekee huyu moja. Naambia huyu sasa huyu baba.
Mm.
Umeona? Naye akagoma kutolewa figo, hamna, siwezi kutolewa figo jamani, atapona tu. Hakupona, ameshavimba mwili.
Ehe, nimecheka.
Unaona? Mwili umevimba, tumbo limejaa, miguu imejaa, hawezi kutembea, mgonjwa hasa. Nilimuomba huyo mama nikamwambia hivi, ninakupa siku 21.
Mm.
Ilikuwa muujiza wangu wa kwanza pale Mkolani kufanya.
Mm.
Baada tu ya kutoka Shinyanga kuja hapa.
Mm.
Nakupa siku 21. Kama hautapona, njoo na kisu na sahani ukate kichwa hiki.
Mm.
Ukakitupe baharini au ziwani.
Mm.
Naomba uamini hiki ninachokuambia, mimi naenda kuingia kwenye maombi ndani ya siku 21.
Mm.
Nikaenda kwenye chumba cha maombi, nilikuwa nafanya maombi siku 20. Ninamuombea. Wakati sasa mimi ninamuombea, nilikuwa na kesha, silali, naomba. Katika maombi yake mpaka siku moja nilimwagiwa mafuta. Wakati nimuombea mama, nilijikuta kama mimi nilifikiri nimekojolewa.
Mm.
Naomba, niko hivi, naomba, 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 namuombea, nimemsogeza hapa, naomba kwenye picha, naomba kwenye picha, naomba, naomba, naomba. Niliomba mpaka nikapoteza fahamu. Namuombea mama. Ndio muujiza wangu wa kwanza Mwanza sasa huyu mama.
Mm.
Nilidondokewa na nilifikiri nimekojolewa. Nilifikiri nimekojolewa.
Mm.
Umeona? Nilipomaliza kufanya maombi, nilipokuja kujishika hivi, nina mafuta.
Mm.
Mafuta kabisa kama vile ya nazi. Mafuta kabisa, nimemwagiwa mafuta.
Mm.
Nikaangalia juu, jamani mbona kuna singi mbona? Haya mafuta nimeyatoa wapi?
Mm.
Hasa ni mafuta. Nikasikia sauti ya Mungu, ni mimi Mungu. Nimependezwa. Nimeona nikuonyeshe kama niko pamoja na wewe. Kumbe kipindi mimi naomba hivyo, huyu mama huyu akaona jua. Yeye yuko Mkolani. Yeye yuko wa Hekima. Mimi niko Mkolani.
Mm.
Huko mlimani. Yeye yuko wa Hekima.
Mm.
Jua likamwangaza, usiku likamfunika jua, amelala jua kubwa likamwatamia hivi.
Mm.
Siku ya 21 alienda Bugando kupima.
Mm.
Na nikamwambia hivi, nenda kapime, na atakaye kupima mtafute huyo huyo aliyekuwa kukimbia daktari. Maana madaktari fikia watu wanamkimbia madaktari, wataka kumsogelea.
Mm.
Wanaogopa. Sasa utamwambia nini, vipimo vimefeli, madawa yote amemeza.
Mm.
Tafuta huyo huyo akupime. Akamtafuta kwenda maeneo nipime. Kwanza daktari akashangaa, mbona miguu imenyauka?
Mm.
Mbona tumbo limeisha? Mbona njano imeisha? Kwa njano, alikuwa na njano ya hatari, njano mwili wake.
Mm.
Alivyokwenda kupimwa, madaktari kwanza waliangaliana, yani wakaanza kuitana kabla hawajamwambia huyu na mume wake, hiki nini?
Mm. Mm.
Hiki nini? Hata kabla hawajapa majibu, sasa huyu akaogopa. Hawa wamekuta figo ndo zimefeli zaidi, mbona wameshangaa hivi?
Mm.
Madaktari wakaanza kuitana kuja wanaangalia kile kipimo. Walikuta figo kama ya mtoto mchanga ambaye amezaliwa mpya.
Mm.
Ndio muujiza wangu wa kwanza kufanya Mkolani huyu mama.
Baada ya hapo ndo kanisa likakua.
Baada ya hapo sasa ndio huyu mama naye akaleta rafiki yake na kansa.
Mm.
Analeta rafiki yake ana kansa ambaye ni Mama Daudi, naye yuko hapa hapa anapika chakula chenu anawaandalia kule jikoni.
Mm. Mm.
Na yeye alikuwa na kansa ya kizazi, akamleta huyu mama.
Mm.
Umeona, akaleta tena rafiki yake mwingine alikuwa na pressure na dondoka tu lazima hata barabarani, akamleta.
Mm.
Umeona, wote akapona, yule mwenye kansa akapona, yule kansa alikuwa ameshaandikiwa kwamba aende Ocean Road akachomelewe.
Mm. Mm.
Umeona, alikuwa anatoka mabonge tu, mabonge bonge, yaani akianza kutoka mabonge anakaa kwenye kisado.
Mm.
Kisado nusu kisado, maini yanatoka maini, mabonge ya maini.
Mm.
Akiweka huko anaweka kitenge kizima naweka.
Mm.
Umeona, damu zinaporomoka hivi, damu zilikata. Kazi ikakoma.
Mm.
Huyu mama figo zikakoma. Yule mwenzake ile pressure kudondoka kuzima barabarani ikakoma.
Ngoma.
Watu sasa wakaitikia. Walivyoitikia watu, kila mtu anayekuja anataka mimi.
Mm.
Wachungaji wapate hata mtu mmoja wa kuwaombea.
Mm.
Kila ibada ikiisha, msururu wote wa watu wanataka niwaombee mimi.
Nataka waombee.
Kwa hiyo nilipata kazi kubwa ya kuombea watu wengi wengi wengi. Nikamwambia jamaa, mtanichonganisha na wachungaji jamani. Mwe mnaenda basi mnashika mkono. Wakanisikia. Akishika mkono kwa mchungaji anarudi tena kwangu. Nimeshamaliza kwenda nakuja tena kwako.
Mm.
Wachungaji wakaniinukia, waliinua vita kubwa dada.
Mm.
Kwa sababu wanadamu wote sasa, wale walio pale kanisani wakahamia kwangu.
Waliokuwa wanakuja kanisani wakahamia kwako.
Wakanipenda mimi, wakanisamini, maana kila aliyekuja muombea anapona.
Mm.
Akija mwenye figo anapona, akija yeye mwenye anapona.
Mm. Mm.
Sasa wale watu wa kanisani sasa wote wakahamia kwangu. Ikisha ibada wote kwangu. Ikisha ibada wote kwangu. Sasa wachungaji sasa kosa watu.
Mm.
Madhabahu ndio kwa wananikataza kusimama kuhubiri. Na wakati mimi ndio nimeenda pale, nimekuja wa kwanza Mwanza.
Yaani wewe ndio ulianzisha kanisa kifupi.
Yaani mimi ndio nimeanzisha ya kifupi, lakini nilikuwa nazuiliwa kwa sababu mimi siwezi kuhubiri.
Sawa.
Umeona?
Maisha yakawa hivyo.
Maisha yakawa hivyo.
Nataka uniambie sasa. Yaani nini kilikufanya sasa ukasema naachana na wachungaji wote, nasimama mimi?
Kicho sema kwa kwanza pale pale Mkolani, wale wachungaji sasa, wale wachungaji ambao walikuwa pale, ilifikia mpaka hatua nilikuwa na force kusimama madhabahuni, na force.
Mm.
Yaani ile kusimama, yani wenyewe wanajiandaa, mimi nimeshasimama.
Mm.
Naanza kuhubiri. Umeona, nikisimama ilikuwa inatoka nguvu kubwa, wanalala watu wote. Nahubiri hivi, watu wanaanguka, wanaanguka, wachungaji wamevimba, wanatamani kuja kunitoa pale.
Mm. Mm.
Pale ninapofundisha wanatamani kunitoa.
Mm.
Ndipo alipoanzisha vita sasa, ndio tunaelekea sasa.
Mhm.
Wakaanzisha vita, wakaita baadhi ya wachungaji, baadhi ya waumini ambao walikuwa upande wao kidogo, walikuwa wanapenda penda wachungaji.
Mm. Mm. Mm.
Wakatengeneza skendo yangu mimi.
Mhm.
Kuna kaka mmoja ambaye nilikuwa namfanyia maombi wa Dar es Salaam, nilikuwa namfanyia maombi, alikuwa hana kazi, akapata kazi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Baadaye akataka kuja kuniona mimi.
Mm. Mm.
Huyo kaka dada yake alikuwa anakaa Mwanza.
Mm.
Kwa alivyokuja akatamani sana kuwa karibu na mimi huyo kaka.
Okay. Mm.
Alivyotamani kukaa na mimi ili nimfundishe, kwa sababu aliona mimi nguvu yangu ni kubwa sana, ndio iko ndani yangu.
Mm.
Kwa sababu mambo yake yalikuwa yameshashindikana.
Mm. Mm.
Hasa yule kaka nilikuwa napenda kumfundisha na mfundisha na lakini kaka yuko kama hivi shoga shoga hivi anatembea kama kashoga. Kile kile kwamba kashoga kale eti mama yako tu.
Mm.
Mimi sio kama shoga tu.
Amina.
Yule alikuwa shoga. Umeona? Sasa nikawa namfundisha, namuelekeza, namfundisha, anaitwa Peter.
Mm.
Hata kama akiona hapa atashangaa.
Mm.
Nikawa namuelekeza, nampa, namuelekeza, hivi umepata pataje nguvu ya hivi?
Mm.
Mbona unaona huyu umemponya kansa, huyu umemponya hivi, huyu umemponya. Mbona unaona ushuhuda wako ni mkubwa sana wewe kwako kuliko hawa wachungaji?
Mm.
Halafu kwa nini nikiangalia ibada zikiisha watu wote wanakuja kwako, waende kwa wachungaji, kuna nini?
Mm.
Kama mimi nilitokewa na Mungu. Nikaanza kumsimulia story ambayo
Ukaanza kumsimulia story ambayo tumeshaambiana. Mm.
nimetokewa na Mungu hivi na hivi na hivi na hivi. Haya basi. Hasa wale wachungaji wakamteka huyu Peter.
Mhm.
Nilikuwa kile nikienda kuombea mtu, nilikuwa napenda kwenda naye Peter. Peter, twende tukafanya huduma, naenda nako. Naenda kuombea watu Nyakato, tunaenda kuombea wapi, tunaenda kuombea wapi.
Mm.
Sasa ndo akapata chance ya wachungaji kunichomeka kama eti mimi ni mtu wangu,
Mpenzi wako.
wakanichafua kwa design hiyo.
Mhm.
Wakamchota yule alimchotaje akili kijana, wakamchota yule kijana akili. Wakamjaza maneno ya uongo kwamba sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi.
Mm. Mm.
Tunataka sisi huyu tumtoe ndani ya roho za watu, maana watu wanampenda sana.
Wanampenda. Mm.
Watu wanamthamini sana mbele kuliko sisi. Tunataka tumchomoe. Kwa sema hivi, sema hivi, sema hivi. Mimi nikashangaa tu kinaitwa kikao.
Mm.
Akaitwa na nani wa kanda ya Ziwa. Akaja. Katibu wa kanda ya Ziwa.
Mm.
Kanisa la Bendera.
Mhm.
Katibu wa kanda ya Ziwa akaja. Anaitwa nani kwa jina? Yule katibu aliyekujaga nimemsahau na jina. Metusela. Akaja huyo Metusela kwenye kanda ya katibu wa kanda ya Ziwa.
Mm. Mm.
Mimi hajanishirikisha kama kuna kikao, sijui chochote kile, yani sielewi kabisa chochote kile kama kuna kikao.
Mm.
Nikashangaa tu Metusela amefika.
Usiku yake sasa tunalala hivi, kesho yake tuende kwenye kikao. Lakini mimi hawajaniambia.
Mm.
Nilivyo nikalala usiku. Nilivyolala usiku.
Mm.
Kwanza kabla ya kulala, kabla sijalala, nikasikia naambiwa hivi, kuna kitu naambiwa sikioni, kuna kitu umetengenezewa.
Mm. Mhm.
Mimi ni Mungu, niko pamoja na wewe. Kuna kitu umetengenezewa cha kukuchafua, lakini mimi ndiye Alfa, niko pamoja na wewe.
Mm. Mm.
Hautachafuka, uwe na amani. Nikasema nimetengenezewa nini? Kwanza kabla ya hapo kijana alikuja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikutoe out. Huyo kijana sasa kumbe kaambiwa amepangwa, ehe.
Katumwa. Mm.
Nikutoe out, nitoe out, unipeleke wapi? Twende tu sehemu tukakae tunywe nini na nini. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda kukaa, kama ni soda tunywe hapa hapa, mimi siwezi kwenda sehemu yoyote. Siwezi kukaa baa mimi nikaanza kunywa, siwezi.
Mm. Mm.
Kumbe amepanga kwamba nikienda sehemu sasa nikakaa, wale wazee wa kanisa ambao wameshapewa sumu kama mimi natembea na yule kijana, waje pale, watukute pale ili waamini kama mimi ili waamini kama mimi natembea na yule pale.
Mm. Wapate ushahidi.
Nikagonga mwamba, nikakataa, mimi siendi popote.
Mm.
Imefika sasa usiku ni saa 2, yule kijana akanipigia simu. Wameunganisha na wazee wa kanisa fulani, wameunganisha.
Mm.
Umeona, wakapiga.
Wamefanya conference call.
Ehe, wamefanya hiyo conference. Walivyo akanipigia simu akaniambia, unajua mimi nataka nikuoe. Sasa akashindwa jinsi ya kuniambia kwa sababu mimi sina mahusiano naye.
Mm. Mm.
Hata ataniambia nini kusudi wale kule wasikilize. Kwa sababu sina mahusiano naye wala chochote kile sina.
Mm. Mm.
Mimi nataka nikuoe, twende nyumbani kanitambulishe. Si hivi na hivi na hivi. Nikakwambia mimi unioe wewe Peter, mimi.
Mm.
Mimi kabisa Diana unioe wewe mimi Peter wewe. Sasa kwani inashindikana? Sina kuoa tu. Kwanza ile siku tulitoka kule nilikutamani sana. Tulienda kuombea sehemu fulani nilikutamani sana. Yaani wewe Peter umechanganyikiwa nilikuwa.
Au Peter mwenyewe ukimwangalia ni kama mchele mchele.
Shoga. Yaani mchele kabisa chenga hata aendane na mimi. Haendani na mimi ni chenga sasa yule Peter kweli.
Ah, ehe.
Yaani ni chenga kabisa, yani kakiuno kako hivi, yani I said yule kaka. Basi nikamwambia yani acha kabisa, yani umeingia chaka. Kwanza hii wazo umeitoa wapi?
Mm.
Mpaka unaongea hivi. Mimi si nimeshaambiwa na Mungu kuna kitu na nikagundua.
Kwamba unatengenezewa.
Nikaambia hivi kitu ambacho mnanitengenezea kimegonga mwamba, nikakata na simu. Kumbe wazee wa kanisa wanafanyaje?
Wanasikiliza.
Wanasikiliza yale maneno.
Mm.
Kesho yake sasa kikawa kikao. Tukakalishwa na hao akiwepo na hao.
Mm.
Huyu akiwepo na wenzake wote wale wapo kabisa kikao.
Mm.
Nikatengenezewa kikao, bonge ya kikao. Bonge limetengenezewa.
Mm.
Akasimama mchungaji, anaitwa Mchele, anaitwa Gwanchele huyo mchungaji.
Gwanchele.
Wakati mimi ndio nimewaleta Mwanza. Akaanza kutukana. Huyu yeye, watu wote wanampenda yeye, waumini wanamtunza yeye, wake zetu hawavai nguo nzuri, yeye anavaa nguo nzuri kila wiki, sasa hivi ananunuliwa nguo, haiwezekani, sina ila nini. Kwanza tumegundua na mahusiano yanapita. Tumegundua na mahusiano yanapita, ndio tumeita baraza la wazee wa kanisa, walikuwa kama 20 na kitu wazee wa kanisa.
Mm.
Tumeita baraza la wazee wa kanisa tumuonye, na Peter mwenyewe ameshakubali kukiri huyu hapa. Yaani roho ilipasuka. Sema mimi mahusiano nikataka kulipuka, nikaambiwa nyamaza.
Mm.
Utafikia muda wako utaongea.
Mm.
Akaongea akamaliza, akaongea mchungaji mwingine, kwa wachungaji wawili. Akaongea mchungaji akamaliza, akainua yule Peter. Naomba Peter ainuke aongee. Peter akainuka.
Mm.
Peter mimi nikamwambia Peter, mimi na wewe kama ni mahusiano, mimi na wewe mahusiano. Mimi Peter wewe. Ndio. Akajibu kwa ujasiri.
Mm. Kabaki unashangaa.
Ndio. Na mahusiano wewe. Nikamwambia mimi Peter, mimi mahusiano, nililia, ni kilio cha nguvu kabisa. Yaani nililia.
Mm.
Peter, unalia nini? Hata tulikuwa tuna chati kwenye message, kwa tuna chati na wewe za mambo ya mapenzi. Nikasema umesema vizuri. Futa voda zipo, tuzifuate.
Mm.
Zije hapa. Wakashindwa, wakakosa na kuongea.
Mm.
Nikaanza kulia. Unajua nililia, akainuka mchungaji akanipiga teke, nilipigwa teke mpaka nje. Nikasukuma nikaenda kuangukia nje. Mama mmoja aliinuka, watu waliogopa hao. Yaani waliogopa wachungaji.
Mm.
Huyu mama huyu hapa aliogopa na wenzake wapo.
Mm.
Wakaogopa kunisaidia. Nikabaki mwenyewe. Mama mmoja akasimama, anaitwa mama nani kweli mama yule mama Eva na mama nani yule wifi yako?
Mama.
Ndio aliyesimama kaka. Si mama nani? Si mama Eva, si mama nani? Ndugu.
Sawa, tutamkumbuka tu.
Ehe, akasimama akasema, ninyi ndio wazinzi wakubwa.
Mhm. Mm.
Wachungaji sana waambia.
Mm.
Ninyi ndio wachafu wakubwa, wazinzi wakubwa, mnazini na waumini. Diana hapa hajawahi kufanya uzinzi wowote. Diana ndio anatusaidia hapa sisi. Ile mama.
Mm.
Mimi nimesimama kwenye, nimetoka nje, nimesukuma kabisa kule nikadondokea nje.
Umeshasukumwa na teke. Mm.
Wakafunga na mlango. Mimi nikaenda nikashika nondo za dirisha kama hili.
Mm. Mm.
Umeona, nikaanza kuongea na lia.
Nikasema hivi, machozi haya nayatoa, ipo siku Mungu atanilipa. Kama kweli mimi nimetenda jambo hili na nilaaniwe katika maisha yangu yote, na kama sijatenda jambo hili namlaaniwe. Nikasonta hapo, namlaaniwe. Toka malaya mkubwa, shetani zina nini na nini, matako makubwa kama nini. Wakatukana matusi yote ya nguoni. Yule mama akaongea yale mambo, akalia, akafungua mlango, akanishika mkono, akaniambia, Diana, twende kwangu. Wewe sasa kwenda, maana wale wachungaji nilikuwa nakaa nao. Twende kwangu. Yule mama akanishika mkono, tukaenda kwenye, natembea peku, yule mama anatembea peku. Yaani wote tukasahau viatu. Yule mama analia, na mimi nalia. Hawa nimewaacha ndio wameshindwa kunisaidia. Wakati nafika walipona kabisa, mtu mwingine akashindwa kunisaidia wakati wakaogopa wachungaji. Basi nikatoka naye pale sasa yule mama, nikaendelea mpaka nyumbani kwake. Mume wake alikuwa hajaokoka. Akafika akamsimulia, huyu mtumishi wa Mungu amepata matatizo haya, naomba tumpokee hata wiki mbili tukae naye hata wiki mbili hapa nyumbani, maana kule hawezi kwenda tena, maana anaweza hata wakamuua wachungaji. Mume wake akasema hamna shida, alikuwa na vyumba viwili sebule. Kwa akanipa chumba kimoja kwa na watoto wake. Yeye alala mume wake. Nikakaa wiki hizi, wiki mbili. Bendera akanipigia simu, toka utakufa. Bendera, maana kanisa lilikuwa la kwake hilo. Toka watakuua hao. Nenda Chato. Chato, hilo kanisa la Chato ndio la huyu hapa kanda ya Ziwa salie kuwa kwenye kikao. Umeona, ufike Chato ukae pale hudumu pale Chato. Kwa hiyo nikatoka nikaenda Chato. Nimefika pale Chato nikafika kwenye kanisa. Kanisa tayari na watu si sita. Huku nimeacha watu karibu zaidi ya 400. Alafu naenda kuja kuanza tena moja watu sita. Nikafika nikaenda pale Chato nikakaa. Nimekaa pale Chato, hawa wakaendelea kunipigia sasa simu wachungaji. Tukikuona Mwanza, unajifanya wewe ndio una nguvu eti. Unajifanya ndio una nguvu kubwa ya Mungu zaidi yetu sisi. Unajifanya wewe ndio unajua kukesha kwenye maombi kuliko sisi. Tukikuona Mwanza tunakuua. Wachungaji wananiambia.
Ukaenda Chato.
Nikakimbia nikaenda Chato. Chato nikashindwa, kanisa karibu na kilabu. Kilabu hichi hapa tena ba. Nikashindwa. Nikarudi nikamwambia mimi siwezi bana kukaa Chato, nikamwambia askofu siwezi. Sasa watu wa huku sasa Mwanza wananitaka sasa mimi, wananitafuta, wakampigia Bendera simu. Tunamtaka mama yetu. Kipindi kile bado sijaanza kuitwa baba. Tunamtaka mama yetu, mama yetu, mama yetu ametusaidia, tunamtaka mama yetu. Kanisa likavurugika sasa pale. Watu wakajitenga, wakati kwenda kusoma nataka mimi. Unaona? Bendera akaniambia basi naona watoto wananisumbua, naomba urudi ufikie kwa mzee wa kanisa. Umeona? Nikarudi nikafikia kwanza Geita. Nikakaa Geita. Nimekaa Geita pale. Baadaye huyu mama sasa kabakia kule kwa wachungaji akaniacha mimi. Huyu yule msonta huyu.
Huyu Kupona figo.
Huyu aliyepona figo. Akabaki kule kwa wachungaji, mimi akaniacha. Mungu akamkomesha huyu mama aliyekaa hapa. Figo zikarudi upya. Magonjwa yote akarudi, maana wale hawana nguvu. Mimi amenikataa. Akang'ang'ania kule kwa wachungaji wa kiume. Baada ya pale akasikia sauti namwambia mtafute mtumishi wangu akuombee. Huwa sababu utakufa huyu. Akanipigia simu analia alfajiri siku moja asubuhi. Unakumbuka ile siku? Nakufa. Sijalala mimi. Wagonjwa wamenirudia, nisamehe. Nisamehe kabisa. Sasa aling'ang'ania yeye kule kwa wachungaji akaniacha mimi, wakati mimi ndio nisaidia kumuombea. Baadaye nikamwambia njoo utakufa kweli, naomba uje Geita. Akaja Geita. Yaani hakuchelewa, huyu hapo masaa mawili huyo akafika. Analia tu, tumbo inawaka moto hivi, inawaka moto. Yaani ule ugonjwa wa kwanza ukarudi. Nikafika nikamwombea, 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 ugonjwa ukapona pale pale mpaka leo mzima.
Yuko sawa.
Akapona. Sasa baada ya kupona sasa nikabidi sasa nije mimi. Alivyoniambia askofu Bendera njoo rudi Mwanza. Nikarudi Mwanza. Niliporudi Mwanza nikafikia sasa kwake sasa. Na wakanipokea wao na mume wake.
Yeye na mume wake.
Walivyonipokea wao sasa wale wakasikia nimerudi, wakaanza kuniwinda kuniua. Wale ambao nimewachia kanisa. Waliposikia nimefanyaje nimerudi, wakaanza kuniwinda kuniua.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.